Tumshukuru sana, huyu ndiye anayesogea hapa na kwa mara ya kwanza amekuja kutua hapa akimleta Baba Askofu Alfred Maluma. Ni mara ya kwanza kabisa. Basi kusoma lazima msome na mbobee. Tunakushukuru sana Captain Hamis.
Naomba tumpigie makofi mengi sana.
Asante sana sana. Tunashukuru mno tena mno. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na urudi tena salama katika ofisi yako. Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Baba wa rehema na Mungu wa faraja, wewe umependa kwa mapendo ya milele, unageuza kivuli cha mauti kuwa mwanzo na nuru ya milele. Usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili roho ya mtumishi wako Baba Askofu Alfred Maluma, ili roho ya mtumishi wako huyu uliyemhamisha hapa duniani ikae katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, kwa kuwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka amegeuza kifo chetu kwa kufa kwake. Atujalie baada ya safari ya uzima huu tuwekwe siku moja pamoja na ndugu yetu Baba Askofu Alfred Maluma mahali pema ambapo machozi yetu yatafutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwili wa mpendo wetu hayati Askofu Alfred Maluma ambao umewasili mchana huu katika viwanja vya ndege pale Chauginge, na kwa upendo kabisa mmeshuhudia wenyewe umati mkubwa uliokuwepo pale. Yeye ni nani? Lakini na nyinyi mkajaa vile, mkaacha majukumu yenu yote, ni kwa sababu ya upendo mkubwa mlio nao. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini basi nitaomba niseme kifupi kwamba Baba Alfred Maluma siku ya Jumanne majira ya saa 6:40 usiku Mwenyezi Mungu alimwita mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma kwenye makao yake ya milele. Hayati Mhashamu Askofu Alfred Maluma alizaliwa tarehe 12 Disemba mwaka 1955 katika kigango cha Rukani kule Mngate, parokia ya Igwachanya, kwa sasa ni Mlevera, kwa baba Leonhard Seveage Maluma na mama Enrika Dodiale Mtemera. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 1956 parokiani Kipengere, na sakramenti ya kipaimara tarehe 28 mwezi wa 9 Mwaka 1964 parokiani Igwachanya. Azam TV, unajua vyombo vya habari vyote unavijua wewe, tunavyo vyote, tunavyo hapa. Kwa basi tufuatilie kupitia vyombo hivyo na tutaona live, tutaona matukio yote. Hatutakuwa nyuma sana katika mipango na mikakati yetu ambayo tunakwenda kuendelea kuishuhudia. Niwaombe sana kwa upendo wenu mkubwa, twende tuelekee pale kanisani kwa umoja huo huo. Usalama wapo pamoja na sie. Tunawashukuru sana wapendwa kujumuika pamoja na sie na kuhakikisha kwamba mnatupa amani